Sasa baada ya hayo niliyoyatanguliza yote hayo, darasa yetu ya leo itazungumzia swali hii, itakuwa katika sehemu 3 mpaka sehemu 4. Kwa nini maimamu wa Kishia walitumia majina ya Abubakar, Omar, Othman na Aisha? Kwa nini? Hilo ndio swali hilo. Tunataka Shia ajibu. Unaweza ukajiuliza sasa, mambo ya majina haya nini? Majina yana nafasi kubwa sana katika maisha ya Muislamu. Wewe unaweza kumzaa mtoto kama Firaun. Haya, kwa nini? Kwani tofauti yake nini? Kwani tatizo gani mtoto kumwita Firaun? Na wewe ukaitwa Abu Firaun. Kuna tatizo gani? Si jina tu. Ikiwa hilo huliwezi, basi ujue majina ni jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Jina, sababu jina ndio alama ya mtu. Umeelewa? Kila mtu ana alama yake, alama yake ni jina. Kwa maana hapa watu wakikaa wakisema Muhammad, wewe Muhammad, kama wewe ni Muhammad utashtuka, ni mimi eh? Ndio alama yako hiyo. Umeshaelewa? Na kama mpo Muhammad wawili au watatu, utauliza ni huyu Msambaa ama yule Mzigua? Atabia yule Mzigua, Mzigua ataenda kule. Au utaweza ni yule Muhammad mfupi ama yule mrefu? Yule Muhammad mrefu yule. Kwa hiyo majina ni alama ya kuwatambulisha watu, na ndio maana kila kilichokuwepo katika huu mgongo wa ardhi lazima kiwe kina jina lake, na sisi binadamu tuna majina yetu. Sasa katika dini ya Kiislamu haturuhusiwi sisi kutumia majina mabaya. Dini inakataza kutumia majina mabaya. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika Tuhfatul Mawdud ameweka mlango maalum kuhusiana na swala la majina. Mlango maalum kabisa kuhusiana na swala la nini? La majina, kuonyesha ya kwamba ni jambo muhimu katika maisha ya mwanadamu. Sasa sisi Waislamu haturuhusiwi kutumia majina mabaya kama vile Sheitan, Iblis, sawa, wala majina ya watu ambao wamejulikana ni maadui wa Uislamu kama vile Abu Lahab. Wewe ukasema mtoto kumuita Abu Lahab, au ukasema mtoto kumuita Abu Jahl, au Fir'aun, au Haman, au Qarun. Anaambia kwa sababu gani? Hayo ni majina ya watu ambao historia ya Uislamu ni watu waliosumbua manabii wa Allah, sawa, ni watu walimpinga Allah wakamkufuru Allah hadharan. Huwezi kuita mtoto wako majina kama haya. Na jina ni ishara ya kwamba wewe unampenda yule ambaye umeita jina lake, unampenda. Na ndio maana tunaambiwa tutafute majina ya watu wema, majina ya manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, majina yanayomuadhimisha Allah kama vile Abdullahi, Abdurrahman, Abdul Malik, Abdul Aziz na wengineo katika majina. Majina ya manabii Nuh, Adam, Ibrahim, Ismail, Lut, Yahya, Isa, Muhammad. Hayo ndio majina ya Waislamu, majina ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo desturi na ndiyo tamaduni za Waislamu wote ulimwenguni. Mahala popote utakapokwenda, miongoni mwa alama ya kumjua kwamba huyu ni Muislamu, miongoni mwa alama hizo ni kusikia jina lake, jina gani? Na ndio maana hata huku kwetu mtu akisilimu ataambiwa badilisha jina, na wala hawezi kukataa. Kwani lazima kubadilisha jina? Au katika sheria ya dini ya Kiislamu kwamba atakayesilimu lazima abadilishe jina? Mfano wewe mtu amesilimu anaitwa John au Paulo Akibadilisha dini akawa ni Muislamu, akaingia katika Uislamu, ni lazima abadilishe lile jina la kutoa John na Paulo aweke jina lingine, lazima. Tunasema kwamba ndio utaratibu huo, sababu jina linatoa alama, na haya majina hayatumiwi na Waislamu. Si tumeelewana? Sasa katika Ushia, Abubakar, Umar, Uthman, Aisha, Hafsa, Abu Sufyan, Anas bin Malik, Abu Huraira, Muawiya, hawa wote ni makafiri. Wote hawa ni makafiri. Si tumeelewana? Wote hawa ni makafiri. Hakuna Muislamu hata mmoja mbele ya Shia. Na wanawazungumza kwa ubaya sana katika vitabu vyao. Sasa jambo la kushangaza, tunaona maimamu wa Kishia wamewaita watoto zao majina haya wa hawa makafiri hawa. Si tumeelewana? Sasa sisi tunahoji, vipi tena huku kwetu huku mtu akiingia katika ushia kama anaitwa Omar lazima abadilishe jina, atake asitake, lazima. Na ushahidi mkubwa ni ule mzee Mayunga. Mzee Mayunga vitabu vyake vya mwanzo kabisa alivyoviandika ni Omar Juma Mayunga. Sawa? Alipoingia katika ushia kwa muda fulani kupita, lazima abadilishe jina. Huwezi kuitwa Omar. Yaani huwezi kuitwa Omar alafu wewe ni Shia. Badilisha jina au lile Omar lile ligeuze. Basi akajiita Ali Juma Mayunga. Mpaka wa leo Ali Juma Mayunga. Na huku Udigoni huku mashaikh wa Kidigo wa Kishia hawa. Sawa? Ukiingia katika ushia huku wanajiita Ammar. Kama itwa Umar inaitwa Ammar. Si wapo hao? Wapo. Wewe ukisikia tu shaitwa Ammar afu ni Shia ana miaka 40 50 anaitwa Ammar, huyo alikuwa anaitwa Umar huyo. Au alikuwa na jina lolote katika majina ya masahaba wakubwa ambao wao wanaitakidi ni makafiri. Na kama ni mwanamke alikuwa anaitwa Aisha, ataitwa Khadija au Fatima. Anaitwa Hafsa au Hindu au Ramla, Lazima ubadilishwe jina. Yaani kama vile katika Waislamu Joseph akisilimu lazima abadilishe jina. Na katika ushia, ukiingia katika ushia lazima ubadilishe jina. Na kama unabisha nenda uone kama ubadilishi jina. Kama wewe unaitwa Abubakar, unaitwa Umar, unaitwa Uthman, unaitwa Muawiya au Sufyan, lazima ubadilishe jina. Kwa sababu gani? Hawa wanaitakidi kwamba hawa ni makafiri. Na tumeweka hapa ushahidi kwamba hawa wanawaitakidi hawa ni makafiri, na tunahitaji sisi mara kwa mara kuleta ushahidi ya kwamba hawa mashia Abubakar, Umar na Uthman wao wanawaitakidi hawa ni makafiri. Hili jamani, jambo tunatakiwa nyinyi mlijue, jambo liko wazi kabisa. Mfano hapa katika ukurasa wa 4 kwenye hii makala yetu tumeweka kauli ya mwanachuoni mmoja anaitwa Muhammad Nabi Ibn Ahmad At-Tuwaisirkani. At-Tuwaisirkani ana kitabu huyu bwana amekiandika kinaitwa La'alul Akhbar, katika ukurasa wa 92 katika juzuu ya 4 kwenye kitabu hiki. Huyu bwana yeye alikuwa anaifundisha, anaelekeza Sehemu za kuwalani masahaba kwa uzuri. Yaani mahala gani ukitaka kuwalani haya masahaba ndio sehemu nzuri ya kuwalani. Sasa yeye anatoa mwongozo kwamba ukitaka kuwalani hawa kina Abubakar na Omar, hawa ukitaka kuwalani nenda kawalani mahala fulani. Akasema hivi, i'lam anna ashrafa al-amkina wal awqat wal halat wa ansabiha lil-la'ni alayhim al-la'na. Aina wa jamaa dini yao ni kulani tu na matusi basi, si dini ya sampuli gani? Yaani mimi sijai kuona dini ina chuki na maadui zake iliyovuka mpaka kama vile dini ya Kishia kwa Waislamu. Yaani ni chuki ambayo haina mfano. Yaani sisi Waislamu kwamba tunawachukia makafiri, tunawachukia washirikina, tunawachukia Mayahudi, tunawachukia Manasara, lakini sisi katika kuchukia tumewekewa mpaka. Umeelewa? Makafiri asli tunawachukia, lakini tumewekewa mpaka kwamba huyu utamchukia hivi, yule utamchukia kidogo hivi, yule atachukiwa sana. Kila mmoja kawekewa mpaka wake kwa namna alivyokuwa na uadui wake katika dini ya Uislamu. Lakini Mashia wallahi wanavyowachukia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwezi kupata katika dini yoyote matusi makubwa kama hayo. Na ndio maana ahlul ilm wanasema, ukiwauliza manasara wa Kristo ni watu gani ambao wanawapenda mno katika Ukristo wao na wana nafasi kubwa katika Ukristo wao, watakwambia ni wale wanafunzi wa Isa. Wale wanafunzi wa Isa wale, sawa, wale wanawaheshimu sana wale, sawa, ni wanafunzi wa yule wanayemfuata wao. Na Mayahudi pamoja na ukorofi waliokuwa nao, ila wale wanafunzi wa Isa wa Musa, sawa, wanawaheshimu sana. Sasa njoo kwa Mashia. Mashia waulize ni watu gani waovu duniani kuliko Ibilisi, watakwambia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni dini hiyo. Alafu eti sisi ndo unaingia msikitini wameona jishehe kubwa lasimama mbele ya waumini, eti sisi na wao ni kitu kimoja. La, hata haya huoni. Ukimwona shekhe anasimama mbele za watu anasema kwamba eti sisi na Shia ni kitu kimoja, huyo atakuwa ni mmoja kati ya watu hao wawili. Hajui mashia ni nani, hajui mashia ni kitu gani. Na kama anawajua, huyo yupo kazini, yupo katika maslahi yake. Na mashekhe kama hao huwa nawaambia mara kwa mara, ukikutana nao msikitini, usiye tumeingia msikitini, wamsikia shekhe anazungumza na waumini kwamba oh, unajua hawa ni wenzetu. Wewe tumwambie shekhe swali moja tu, wewe mashia wajua? Basi wajua mashia, wewe wajua au wazungumza tu shekhe? Wawajua wewe? Ah, mimi ninawajua. Wawajua kwa kusoma vitabu vyao au wawajua kusikiliza wanapozungumza katika mihadhara na mijumuiko ya Uislamu? Basi mimi nakushauri shekhe, nenda kasome ushia kwenye vitabu vyao, afu ndio uzungumze. Usizungumze tena hayo mambo mbele yetu sisi waumini. Ile heshima tunayokupa itapotea bure. Tutakuona kama vile ni mtu ambaye hufai kukaa katika hiyo sehemu uliyopo hivi sasa. Sasa sikiliza haya maneno anayezungumza huyu bwana, anasema hivi: i'lam anna ashraf al-amkina, fahamu, jua ya kwamba sehemu tukufu mno, sehemu tukufu mno, wal awqat, na nyakati tukufu mno, wal halat, na hali tukufu mno, wa ansabiha lillani alaihim, na zenye kunasibiana na kuwalani wao. Wao kina nani? Atawataja kwa majina hapo mbele, kisha akasema alaihimul la'na, laana iwe juu yao. Idha kunta fil mabali, pindi unapokuwa sehemu za kukojoa.
Unapokuwa sehemu za kukojoa, idha kunta fil mabali, pindi unapokuwa sehemu za kukojoa au sehemu za kukidhi haja. Faqul inda kulli wahidin min at-takhliyati wal-istibra'i wat-tathhiri miraran bifaraghin min al-mabali, sema kwa kila mmoja unapokuwa unakidhi haja, unajisafisha, unajitaharisha, mara nyingi sema baada ya kumaliza kukidhi haja ndogo, baada ya kumaliza kukojoa, sema haya maneno yafuatayo, kama vile ndio dua ya kumaliza kukojoa hii. Yani dua hii tunaweza tukasema hii ndio dua ya kumaliza kukojoa. Yani Shia akienda kukojoa, akimaliza kukojoa ndio anasoma dua hii, aseme haya maneno. Sasa sijaelewa kwamba anatakiwa ayaseme anapokuwa na mkojo wa mtoka ndo anasema haya maneno, au anapokuwa tena shamba kukojoa sasa ndo aseme haya maneno. Aseme maneno yafuatayo: Allahumma il'an Umar. Hivyo hivyo. Sio kadhania kwamba haya maneno labda nimeyazua hivi, hichi kitabu hichi kipo, mimi niko nacho, ila alul akhbar ninayo. Na wewe pia kama huamini, nenda katika internet, maana siku hizi vitabu kuna hali mbili. Kama huna uwezo wa kununua kitabu dukani, wewe ingia tu kwenye internet, andike tu la alul akhbar, utaletewa pale pa PDF, utapelekwa katika shabaka, katika website ya kitabu hicho kinapopatikana, utaingia pale, utakuta kimewekwa pale na historia ya mtunzi na picha yake itawekwa pale. Utadownload kitabu hicho, chukua juzuu ya 4 ukurasa wa 92, idua utaikuta. Kitabu kipo, kinauzwa madukani na mpaka sasa kipo. Sasa kuna baadhi ya mashehe kwa maneno kama haya wanakuambia hayo ni mawazo yake tu, sisi mashia hatuzungumze hivi. Kwanza akisema sisi mashia tuoni hivyo, tunamwangalia ni Shia wa Kidigo au wa Kisambaa. Sasa wewe Shia wa Kisambaa au Shia wa Kidigo Kizigua, wewe Msukuma, wewe na ushia wapi na wapi? Wewe na ushia umedandia tu ushia wewe hivi karibuni. Hawa ni wanawachuoni wa Kishia, wameishi katika nchi za Kishia, vitabu vimechapishwa katika dola za Kishia na kitabu kipo. Kama haya ni mawazo yake yeye peke yake, haya ni mawazo yake. Wanawachuoni mpaka wa leo wanasema kuhusu kitabu hiki, kauli hii wanasemaje? Hawaioni? Watoe kauli. Ama haya maneno ya kurusharusha haya ni maneno tu ya kuzugazuga, kutaka kuwalaza watu. Sasa nyinyi mashia mwafundishwa, mnapoenda kukojoa ndio mahala pa kuwalani masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe Muislamu unatakiwa ufahamu hivyo kwamba hawa masahaba ambao wewe unawaheshimu, unawatukuza, unawathamini na kuwaiga na kuwafanya wao ndio kiigizo kwako wewe katika maisha yako. Mashia unapokwenda kukojoa wanaelekezwa na wanawachuoni wao, ndio mahala pa kwenda kuwalani hao. Allahumma il'an Umar, ewe Allah mlani Umar. Thumma Aba Bakr wa Umar, kisha mlani Abu Bakr na Umar. Thumma Uthman wa Umar, kisha mlani Uthman na Umar. Thumma Muawiya wa Umar, kisha mlani Muawiya na Umar. Thumma Yazid wa Umar, kisha mlani Yazid na Umar. Thumma ibn Ziyad wa Umar, kisha mlani ibn Ziyad na Umar. Thumma ibn Sa'd wa Umar, kisha ibn Sa'd na Umar. Thumma Shimran wa Umar, kisha mlani Shimri na Umar. Thumma askarahum wa Umar, kisha walani wanajeshi wao na maaskari wao na Umar. Sio Umar amefanya nini? Umar, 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 Umar. Maana yake ndio kalaaniwa kuliko watu wote. Mtihani sana. Allahumma il'an Aisha, Ewe Allah mlani Aisha wa Hafsa na Hafsa wa Hinda na Hindu wa Umm al-Hakam na mlani Umm al-Hakam, wal'an man radiya bi af'alihim ila yawm al-qiyamah, na mlani yule ambaye atakayeridhia au kila atakayeridhia vitendo vyao mpaka siku ya Kiyama. Sasa hapa ni sisi tuingie humo humo, na sisi turidhie vitendo vyao, na sisi tunalaaniwa pia. Wal'an man radiya bi af'alihim, na mlani yule ambaye ameridhia vitendo vyao. Hey, wewe hujaridhia vitendo vya Umar, vitendo vya Abubakar hujaviridhia wewe, vitendo vya Uthman hujaviridhia yeye. Sasa kwani Umar alifanya nini? Umar alifungua Baitul Maqdis katika matendo aliyoyafanya, alifungua Baitul Maqdis. Yeye ndio mtu wa kwanza, yeye ndio mtu wa kwanza katika Uislamu kuikomboa Masjid al-Aqsa kutoka katika mikono ya Manasara. Kwa miaka mingi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado yupo hai, Masjid al-Aqsa inamilikiwa na makafiri. Umar ibn Khattab ndiye alikwenda kuikomboa Masjid al-Aqsa. Ni jambo ambalo huwezi kulipinga, yani mtu yoyote hawezi kulipinga. Na Umar ibn Khattab alipokwenda kuikomboa Masjid al-Aqsa, aliyemwacha Madina ni Ali bin Abi Talib. Yesu ndio kiongozi. Bana Ali, mimi nakwenda kule Palestina kwa ajili ya kupambana kuukomboa ule msikiti, ninakwenda kukabidhiwa funguo, mimi niingie katika ule msikiti. Sasa wewe nakuacha hapa Madina. Kwa maana Ali alikuwa ni waliyul ahdi, sio? Umeelewa? Ni naibul khalifa. Lau kama Umar angefariki kule katika safari ya kwenda kuikomboa Masjid al-Aqsa, khalifa moja kwa moja anakuwa ni Ali, moja kwa moja, bila hiyo haina shura wala haina chochote, sababu ndiye aliyeachiwa madaraka. Tumeelewana? Umar ibn Khattab ndiye aliyedondosha daula ya Furs, dola ya Kifurs wa Persia, dola iliyokuwa ina nguvu duniani. Yeye ndiye alikwenda kuidondosha ile na kuibaga chini, pamoja na daula ya Ar-Rum ambayo ilitawala katika mji wa Sham na miji mingi. Umar ndiye aliyekomboa Misri kuingiza katika dola ya Kiislamu katika utawala wake. Umar ndiye aliyekomboa Iraq, hiyo Al-Kufa, umeshaelewa, imeingia katika Uislamu katika utawala wake. Wanasema hivi wanawachuoni, zile futuhat katika utawala wa Umar na namna Uislamu ulivyokuwa na izza na utukufu katika utawala wa Umar, huwezi kufananisha na utawala wa mtu yoyote kabla al-Islam na baada al-Islam. Yani kabla ya Umar na baada ya Umar huwezi kufananisha. Sisi tumeelewana? Huyu Umar huyu tunaambiwa tumlani, ndiye aliyemchukua mtumwa yule wa Kifursi yule akamkabidhi Hussein. Kwa kuwa wewe ni mtumwa, mtoto wa mfalme, umetekwa, sasa na wewe utakwenda kumhudumia mtoto mjukuu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar ndo mtu wa kwanza kuandika diwani kwa ajili ya kukusanya majina ya watu na kuwapatia posho. Huu utaratibu wa raia kulipwa mshahara, kuna baadhi ya nchi raia wanalipwa mshahara. Mtu wa kwanza kulifanya hilo jambo ni Umar ibn al-Khattab. Yeye ndio mtu wa kwanza kuandika diwani, na katika ile diwani watu wa kwanza akawaambia, qaddimu ahli baiti rasulillah sallallahu alaihi wasallam, watangulizeni watu wa nyumba ya mtume ndio watakuwa mwanzo, kisha watoto zao, kisha almuhajirun, kisha ansar, kisha abnaul muhajirun. Akawapanga kwa daraja zao. Ni Umar ibn Khattab. Na utaratibu huu akaingia nao Uthman, akaendelea nao utaratibu huu akaja nao Ali, utaratibu huu ukaenda kwa Muawiya. Ikawa ahlul baiti kuna posho maalumu wapewa.
Na inasemekana Muawiya ibn Abi Sufyan alimpatia pesa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib na Hassan, wanaambia ni pesa ambazo hakuna kiongozi kabla ya Muawiya aliyetoa pesa sampuli ile kuwapa wale wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla yake, kabla ya Muawiya wala baada ya Muawiya. Sio tumeelewana? Huyu Umar bin Khattab huyu ambaye tunaambiwa tumlani, katika watu ambao alikuwa kishauriana nao kwenye uongozi ni Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu, na katika watu ambao Umar alikuwa hataki waondoke Madina, alikuwa hataki Ali bin Abi Talib atoke Madina, na ndio maana huwezi kusikia katika utawala wa Umar kwamba Ali alisafiri. Kuna baadhi ya masahaba Umar alikuwa hataki waondoke katika mji wa Madina. Sasa wal'an man radiya bi af'ali, walani watakaoridhia vitendo vyao. Hivi ndio vitendo vyao, yani haya ndio matendo ya Umar aliyofanya katika Uislamu. Haya ukiridhia hivyo ni makosa. Basi na wewe na wapi wamejilani hivyo hivyo. Maana katika matendo ya Umar alivyoikomboa Fursi, akapatikana yule mtoto wa mfalme, sawa, alivyomchukua yule mtoto wa mfalme akampatia Hussein. Pia ni kitendo kibaya hicho, pia naye alaaniwe. Si ndio mjukuu huyo, ndo Ali ibn Hussein Zainul Abidin, imamu wanne wa Mashia, sasa ametokana na huyo mtumwa. Sasa tukiwaambia kwamba Mashia hawana akili, wa hamuelewi, si ndio? Hamuelewi. Ha jamaa hawana akili. Huwezi kuwa na akili sawa sawa ukawa na mambo kama haya. Kwa hiyo sisi tunaambiwa kwamba wala an man radiya bi af'alihim ila yaumi alqiyama, na walani watakaoridhia vitendo vyao mpaka siku ya kiyama. Sasa Aisha pia tumlani, yani sisi tumeridhia vitendo vya Aisha. Aisha ndiyo mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, ameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe kuridhia Aisha kuwa mke wa Mtume ni tatizo. Uthman ibn Affan ndiye mtu wa kwanza kukusanya msahafu mpaka wa leo hii. Hiyo msahafu tunayotumia leo hii ukiifungua utakuta imeandikwa birasmi al-Uthmani. Shaelewa? Hii ni kwa mujibu wa khati ile ya Uthman, ndio msahafu huu mpaka wa leo inahifadhiwa hivyo. Sasa tusianze kuelezea Umari aliyoyafanya, Abubakari aliyoyafanya, Uthman aliyoyafanya, Muawiya aliyoyafanya, tusielezee kimoja baada ya kingine. Sisi tubakie tuseme tu ya kwamba haya ni maneno ya wanawachuoni wa Kishia, sawa, ameandika ndani ya kitabu chake akitoa maelekezo kwa Mashia kwamba wanapokwenda kukojoa ndio mahala pa kuwalani masahaba. Na wewe shehe wa Ahlu Sunna, wewe shehe wa Kisufi, unakaa na watu kuambia kwamba hawa ni wenzetu, hawa si wenzetu. Na ni lazima watu tu tuna wivu, sio wivu wa kimapenzi tu ndio uko nao. Mke wako akitumiwa barua na meseji na wanaume kule unakuwa mkali kama nani. Si wivu wa sampulio tu, tuna wivu kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima tu tuna wivu. Leo hii kuna baadhi ya mashekhe wanasimama kwa ajili ya kutetea heshima za mashekhe wao kwamba wamevunjiwa heshima, na hali ya kuwa hao mashekhe pia wamekosea. Yaani jishekhe la bid'a limezungumza mambo ya kimakosa, wanapatikana watu wanamkosoa, sawa, wanapatikana watu wanaminyana kwamba tunatetea heshima za mashekhe wetu. Sasa mbona hatuwaoni nyinyi mkitetea heshima za masahaba? Na hao mashia ndio mnashirikiana nao kwenye maulidi? Au nyinyi masahaba kwenu nyinyi hawana nafasi? Wenye nafasi na heshima ni hao mashekhe zenu tu basi peke yao. Hii si jambo la sawa sawa. Masahaba kwetu sisi ni watu wenye nafasi kubwa sana.
Ndio maana Abdullah Al-Hasan Al-Basri aliwahi kuulizwa hubu Abi Bakr wa Umar sunna, kumpenda Abu Bakr na Umar ni sunna? Akamwambia la, faridha. Hapana, kumpenda Abu Bakr na Umar ni lazima, sio sunna. Sio sunna, lazima umpende Abu Bakr na Umar. Na al-Imam Malik anaelezea kwamba kanu yuallimuna auladahum hubba Abi Bakr wa Umar kama yuallimuhum suratan min al-Quran. Walikuwa salaf wanawafundisha watoto wao kuwapenda Abu Bakr na Umar kama wanavyowafundisha sura katika Qur'an. Yaani ushaelewa sura kama hiyo? Yaani wewe ukikaa na mtoto wako unamfundisha kaida, si ndio? Alif, ba, ta. Sasa anakaa na mtoto wake anamwambia mtoto wake, sema mimi nampenda Abubakar na Umar. Asema. Mtoto anasema mara ya kwanza. Sema, rudia tena. Wapi? Yaani anamuimbisha mpaka yule mtoto akikaa mwenyewe yeye amuimba Abubakar na Umar tu, kwa namna ile mapenzi yalivyoingizwa na baba yake. Sasa hili asimame tu mtu wa kawaida tu aseme kwamba hawa mashia wenzetu tu jamani, hawa ikhtilafu iliyopo baina yetu na wao ni ikhtilafu ndogo ndogo. Ukiwa karibu ukamtandika kofi moja kwanza ili atie adabu kwanza. Oh, wewe shekhe vipi wewe? Wewe unajua mashia wewe. Sasa tukimalizia mazungumzo yetu haya, huyu aliyelaaniwa hapa katika hii sehemu ya kwanza tumeelezea namna maimamu wa Kishia walivyowaita watoto wao kwa majina ya masahaba. Hapa tutaelezea jina la Abubakari peke yake, Abubakari tu peke yake. Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib, huyu Ali bin Abi Talib huyu imamu maasum wa Kishia. Ali bin Abi Talib alikuwa na watoto 27, na katika baadhi ya riwaya walikuwa na watoto 28. Mshaelewa? Na mpaka Ali anafariki alikuwa na wake wanne na watumwa unasemekana wasiopungua 11. Mshaelewa? Alikuwa na wake wanne kwa sababu maswahaba walikuwa waishi na mke mmoja. Mambo haya kukaa na mke mmoja miaka 10 ni tuko nayo sisi tu huku, lakini masahaba hawakuwa na utaratibu huu tena, na wao ndio walikuwa wanawatumwa. Yaani mtu ana wake wanne na ana watumwa. Sisi watumwa hakuna, afu nakaa na mke mmoja. Uzembe mkubwa sana huo. Hakuna uzembe wa sampuli hiyo. Wanatakiwa watu wasemwe, wale wenye mke mmoja mmoja watu waseme kweli kweli mpaka wanaona haya kuja msikitini. Wewe mwanaume gani utakaa na mke mmoja? Sasa angalia watoto kama hawa. Ali bin Abi Talib mpaka anafariki ana watoto 27. Watoto 27 utapata kwa mwanamke mmoja? Huwezi kupata kwa mwanamke mmoja, lazima una wake zaidi ya mmoja. Sasa Ali bin Abi Talib alikuwa na watoto 27, na katika riwaya zingine sasa akawa na watoto 28. Miongoni mwa hao watoto kuna mtoto mmoja anaitwa Muhammadul Asghar. Huyu Muhammadul Asghar kunia yake ni Abu Bakar. Sisi tumeshaelewa kunia yake ni nani? Ni Abu Bakar. Na alikuwa ni maarufu, anajulikana kwa jina lake na kwa kunia yake. Na mama yake alikuwa anaitwa Laila binti Mas'ud, ndio alikuwa mama yake huyo. Na huyu aliuliwa na Hussein katika ardhi ya Karbala. Kipindi Hussein anakwenda zake katika ardhi ya Karbala, anakwenda Kufa, aliongozana na huyu ndugu yake Muhammad al-Asghar au kwa jina maarufu Abu Bakri ibn Ali ibn Abi Talib. Na ukifungua vitabu vya Mashia, mfano tumetaja vitabu vifuatavyo, yani kuthibitisha kwamba huyu Muhammad al-Asghar kunia yake ni Abu Bakar, ni mtoto wa Ali bin Abi Talib.
Ukiangalia Tarikhu al-Yaqubi, kitabu cha Kishia, Tarikhu al-Yaqubi, kitabu cha Kishia cha Ahmad bin Abi Yaqub, juzuu ya pili ukurasa wa 203. Kitabu vile vile Al-Irshad cha Sheikh al-Mufid, juzuu ya kwanza ukurasa wa 354. Katika watu ambao waliuawa katika ardhi ya Karbala ametajwa. Vile vile kuna kitabu kinaitwa Kashful Ghumma, Kashful Ghumma cha Ali ibn Isa Al-Irbali katika juzuu ya pili ukurasa wa 60 ametaja majina ya watoto wa Ali bin Abi Talib, akamtaja Abu Bakri ibn Ali ibn Abi Talib. Vile vile katika Biharul Anwar juzuu ya 42 ukurasa wa 273 ametajwa tena mtu huyu katika watoto wa Ali bin Abi Talib. Na kitabu cha mwisho na kitabu cha tano Al-Anwar an-Nu'maniyya cha Ni'matullah al-Jazairi juzuu ya kwanza ukurasa wa 371 ametajwa katika watoto wa Ali bin Abi Talib Abu Bakar. Na kitabu Muntaha al-Amal cha Sheikh Abbas al-Qummi juzuu ya kwanza ukurasa wa 262. Hivi ni vitabu vyote vya Kishia, vyote vitabu sita hivi nimetaja ni vitabu vya Kishia. Ukivisoma katika kurasa hizo na juzuu hizo, watoto wa Ali bin Abi